Chanuo. Chanuo. Unaweza kuniambia fimbo yangu iko wapi?
Fimbo gani mjomba?
Nimeshavuka umri wa kunyea kiganja. Usiniongopee. Nauliza tena, fimbo yangu iko wapi?
Hasa mjomba, mimi fimbo yako najuaje iko wapi? Eh? Kwanza hata sio unapoweka. Hasa mimi fimbo jamani, jamani, jamani mjomba.
Nafahamu wapi umeipeleka fimbo yangu. Ngoja nifuate mwenyewe.
Ah, basi mjomba, ngoja nikuchukulie.
Na tamiona inywe kwa kuti nkionga mwaniiva, nkionga mwaniiva, namba namba namba. Aituke ndashi, aituke ni mkiao, aituke ndashi, aituke ni mkiao, aituke ndashi, aituke ni mkiao, aituke ndashi, aituke ni mkiao.
Mimi nadhani katika hiko kipato ambacho utakipata kitatusaidia sisi hapa nyumbani katika mazingira yetu mengine. Maana hata kama simu inaita. Bosi. Halo bosi.
Halo. Nasema hivi, nakuhitaji ofisini haraka.
Lakini mimi leo sikuwa na ratiba ya kutoka kabisa mida hii. Nilikuwa na ratiba zangu nyingine, kuna maeneo kidogo nilikuwa nataka niende.
Njoo ofisini, kuna dharura. Haraka.
Basi sawa bosi. Hamna tatizo.
Ah. Azaituka ndashi, azaituka ni mkiao, azaituka ndashi, azaituka ni mkiao, azaituka ndashi, azaituka ni mkiao. Ah. Kwisha habari yake.
Baruti ndugu wangu.
Vipi?
Mimi nadhani tena hapa hakuna cha kupoteza. Nadhani mimi na tuongozane tukaachane mbele.
Haina shaka kaka, ni wewe tu. Mimi nilikuja kukupa taarifa tu. Basi, ni wewe tu. Tuanze.
Hivi wewe, kwa nini unapenda kuingilia mambo yangu? Na aliyakuwa unajua kabisa yule kijana yupo katika kifungo changu.
Nisikilize wewe. Najua kila kitu. Mmemweka yule kijana kwenye kifungo. Mnataka kutumia mkono wake kama funguo ya kwenda kufungua chumba chenu cha hazina. Na yote nafahamu. Kuna fimbo iko sehemu ambayo mnataka kuunganisha nguvu zenu ili kukamilisha jambo lenu. Sasa basi, kama nimepewa karama ya kusaidia watu, na kuhakikishia nitamsaidia hata huyo kijana ambaye mmemweka kwenye kifungo, na atatoka kwenye hicho kifungo.
Cheno, ujio gani huo?
Kwangu wa kawaida tu. Sijui kwako. Fimbo iko wapi?
Fimbo?
Umekuja nyumbani tena kuchukua fimbo.
Mimi nimekuja kuchukua fimbo kwako. Fimbo si unayo wewe?
Sasa naingia ndani kwako kuangalia. Endapo nitaiona, nitakufanyia kitu ambacho hutonisahau.
Umeiona? Sasa hii fimbo atakuwa amechukua nani?
Bullet proof. Hapa ndo tumefika kwa huyu bosi, na usilete mbengele mbengele wala mbangala mbangala mjomba. Mbona huyu bosi ana ata.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba vipi?
Kwema.
Machete, karibu.
Ndiyo bosi. Huyu ndio yule kijana ambaye nilikwambia ana talenti kubwa sana, ni mwimbaji mzuri sana.
Wow. Nadhani ungenipa radha walau kwa uchache niweze kusikia hiyo rhythm yako.
Okay. Jike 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 shupa, uzuri huna kuringia, kwenu kimboka ila kwa kujifanya wakishua. Mbona shida zako zitakuwa, halikupiti jambo ukianza kulikomalia.
Basi basi. Hebu nipe nyingine sasa.
Wewe mbona niangalia sana? Unanitaka au? We dada vipi, mbona bongo bongo hapa? Nyanyuka bana. Unanibongolea inakuwaje? Mimi ni mume wa mtu na mwanamke wangu yuko Kisiju. Nashangaa na kuona unaniangalia kutoka kule mpaka unafika huku. Umenitamani. Sura yangu ifana Profesa J au?
Kwani haujijui?
Kujijuaje?
Wewe ni mkubwa wangu, ni mwalimu wewe.
Mimi mwalimu? Aya, mwalimu wa shule gani? Ugombolwa? Nakuuliza shule ya Ugombolwa. Mimi sijawahi kufundisha hata mwaka mmoja. Nimesha darasa la 6. Nimefeli kabisa, nikaona shuleni kimbia, sijamaliza darasa la 7. Unaniambia mwalimu kutoka wapi? Haya, mwalimu wa shule gani?
Samani, naomba tutafute sehemu tuongee, maana hapa jua kali.
Tunapokwenda huko ukazungumzia maana. Usianze kujitongozesha songozesha. Mimi ni mwanamume wa mwanamke ambaye ananipenda, umenielewa?
Just assume nina picha zako kwa ukuta, vizawadi vingi ulonipa, nimezitunza nimeshindwa kutupa, ndivyo vinaniliwaza, japo mengi yanashangaza.
Basi inatosha, inatosha. Machete ana kitu huyu.
Ndio.
Kwanza nimempenda tu. Sawa sawa, kwa sababu sifa ya msanii ni muonekano. Ana good looking. Anatufaa huyu. Bila shaka. Naitwa Shunda Mshundi ya wana, mtu wa kuwasaidia vijana. Bila shaka nitadili na wewe.
Ah, shukrani sana mzee wangu. Asante sana bana. Shukrani sana mzee wangu.
Bado hujashukuru, utashukuru sana tu. Yajayo nafurahisha, mwagika.
Shukrani sana pale. Shukrani sana mzee wangu.
Basi nafikiri bosi, tukuache upumzike ndani, sisi tukahangaike na maisha mengine mtaani.
Bila shaka. Nimempenda kijana.
Sawa.
Just assume nina picha zako kwa ukuta, vizawadi vingi ulonipa, nimezitunza nimeshindwa kutupa, ndivyo vinaniliwaza, japo mengi yanashangaza, madhaifu yangu kutangaza, unanitisa.
Kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana?
Mukienda kwa mganga nashtaki kwa Maulana. Sawa nimekosa, maana mimi binadamu, wanavyojua kuhukumu tazani makosa hawana, wananiweka kifungo, wananiweka kifungo, wanadama kifungo, wameniingiza kifungo, kifungo, kifungoni.
Nashukuru kwanza wewe kuja kunisikiliza na kuongea na mimi hapa. Jina langu naitwa Munyo. Mimi ni mtabibu. Kwa njia rahisi ni mganga wa kienyeji. Wewe ni mkubwa wangu, tena una nguvu kunishinda mimi. Na ndio maana nilipokuona nikaja kukuinamia miguuni mwako ili unishike kichwa unipe baraka zako. Lakini nikagundua kuwa wewe hujijui. Na ili wewe ujitambue, unatakiwa kukabidhiwa fimbo ambayo ina hizo nguvu. Hiyo fimbo ipo kwenye nyumba ambayo wewe unaishi. Na hata yule mama aliyekuita akakwambia yale ni ukweli mtupu. Hautakiwi kuikataa fimbo ile.
Nimekuelewa. Tena hapo nimekuelewa vizuri kabisa. Na wakati tunakutana pale njiani nikajua labda unajitongozesha kwangu. Kumbe tofauti. Ni mdada ambaye ulikuwa ukihitaji kunielewesha. Ila fimbo fimbo fimbo. Mfano kama ndo sitaki kuwa mganga.
Si wa kulaumiwa mimi, apaswaye kulaumiwa ni babayo, kwa maana yeye amekengeuka na mimi nimemkengeu. Kwa damu hii ya kiumbe hiki iliyolukaluka kwa mbwembwe na bashasha kwenye kinu hiki, basi nami naichanganya na damu hii ikiwa kama ishara ama ya alama ya kafara ya Moses. Moses, kwa heri.
Hapana, unatakiwa kukubali. Ipokee hiyo fimbo ili wasaidie wengi ambao wako kwenye kifungo. Mtaani kwetu kuna wachawi wengi sana. Mimi peke yangu siwezi. Naomba ukubali uchukue hiyo fimbo na uwaokoe wengi wenye matatizo.
Sawa, unaonyesha una huruma sana, lakini pia ni mwanamke fulani hivi mpole, mnyenyekevu. Wewe big up. Nafanya kwa ajili yako.
Asante sana.
Umeolewa lakini?
Hapana, bado.
Na mwanamke wangu kaenda Kisiju. Ningependa angeanza kuolewa na mimi, yani tafsiri yake angekuwa bi mkubwa alafu wewe uwe bi mdogo mbadala wake.
Tuwasaidie kwanza.
Sawa.
Bye bye Moses. Na wewe utanisamehe bure tu kwa sababu hauna hatia, ila sina budi kufanya vivyo hivyo.
Si shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni.